4-1. Hii ina tafsiri gani kwa katika mchezo wa kimataifa?
Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi muhimu kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo bingwa mtetezi anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Tumetoka hatua ya 16 bora, tumetua robo finali na tumetua kishindo. Pigwa mtu kamba 4 safi kabisa hapa, na ni mechi ambayo kiukweli kabisa tulikuja tukiwa 100% tunaitaka, na tuliwaambia wachezaji wetu tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri, timu yetu iende robo finali. Lingekuwa jambo la ajabu kwelikweli tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumatano alafu timu yetu imeishia hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho la Azam. Kama kombe la shirikisho la CAF tunaitaka robo finali, kwa nini kombe la shirikisho la Azam tuishie 16 bora? Kwa tuliwaambia wachezaji wetu twendeni tu siku ya Jumatano. Kwa Mwenyezi Mungu tunamshukuru mwingi wa rehema, tumepata matokeo tuliyohitaji. Tunawapongeza sana benchi la ufundi, rotation ambayo wameifanya imeprove kwamba Young Africans iko na kikosi bora kwa maana ya fitness level ya wachezaji, lakini pia tactical understanding ya wachezaji. Kwa maana akacheza huyu na huyu lakini bado mpira ukapigwa mwingi, akacheza huyu na huyu kwenye midfielders, kwenye center back na bado mpira ukapigwa mwingi. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, na haya yanapatikana hapa ndiyo matunda ya ubora huo.
Tuambie, Prison wameleta upinzani wa namna gani licha ya kwamba mmeshinda magoli 4-1 dhidi yao?
Prison mara zote dhidi ya timu kubwa huwa ni timu ambayo inaingia kwa kujiamini zaidi. That's why unaona tuliwatangulia kufunga wakawa wako pungufu, lakini imani yao kwenye mechi kubwa huwa haipotei. Ndio maana wakaweza kupambana, wakapata kona, wakarudi mchezoni na goli moja. Kwa hiyo ni timu ambayo ukicheza nayo hasa unakwenda mechi ya kimataifa kama hivi, unashukuru Mungu kwa maana ya kipimo unachokipata. Ni timu nzuri sana, tunawapongeza, lakini jitihada zao zimeishia hapa, wakajipange na ligi. Tunatamani msimu ujao tuendelee kuwaona kwenye ligi. Ni timu nzuri, timu kongwe, timu ambayo ina historia pia kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunawatakia la heri kwenye mechi za ligi, waendelee kujipanga, tukutane nao msimu ujao.
Ali Kamwe, mnapata goli 4 kwenye mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa. Binafsi inaleta taswira mapicha namna gani kwenye safu yenu ya ushambuliaji?
Yaani kule tayari tuna milioni 20. Kule tayari tuna milioni 20.
Ambazo mshachukua tayari.
Ehe, yaani hii ingekuwa ndio kule 40 hiyo. Yaani nilikuwa napiga hesabu mama sijui aseme na huku. Ingekuwa 40, lakini hii maana yake inajenga confidence ya wachezaji. Score, unajua timu inapocheza Afrika inafunga magoli mengi, maana yake hali ya kujiamini kwenye safu ya ushambuliaji inaongezeka. Umemuona bwana mdogo Haaland hapa, Clement Mzize. Anachukua mpira pembezoni mwa uwanja. Anaingia, anapangusa mtu Mayele, anaomba Mayele, hapana, sio leo. Leo nina jambo nao hao. Anatandika, inaingia kamba. Kuna watoto wadogo wengi kwenye ligi yetu, lakini mtoto mwenye quality ni Clement Mzize. Watu wasidanganyane, ogopeni matapeli. Kuna madogo janja wengi kwenye ligi yetu wanacheza cheza.
Nani akaja mpya?
Mtu anafunga tu goli, kitambi hichi anavua shati anakimbia. Tati, unajua sijui kitu gani wanafundishana wale, yani kwamba kila goli kifungwa basi ni mbio tu. Mtu anavua goli moja unakimbia na upanda majukwani. Umeona Haaland leo eh? Tayari ana goli 6 kwenye haya mashindano. Yaani magoli yake na umri wake ukiyafanyia hesabu gani zinaitwa zile?
Statistics zake.
Ukitengeneza hesabu vizuri ya mgawanyo wa umri wake na magoli yake, unagundua bwana mdogo ametangulia mbele ya wakati. Yaani huyu kama atafikisha umri wa John Bocco, huyu bwana mdogo anaweza kuwa na goli 1000 hapa Tanzania kwa ubora ambao uko
Watu wanamtolea macho
Ali Kamwe, na
nayo.
kwa sababu ya kiwango chake ambacho
vipi kuhusiana na ile penalti aliyopewa?
Bwana anamtolea macho.
anaonekana na watu, vilabu vinamtizama sasa mna
Clement Mzize sio tu nyota ambaye anategemewa na Young Africans, ni nyota anayetegemewa na taifa hili. Tumetoka kumwambia sasa hivi ukiangalia nchi yetu kwenye Central Strikers tunaanza kupoteza wale malegendary ambao tulikuwa nao. Sio tutapoteza uwezo mdogo, umri nao umeshakwenda. Kwa hiyo lazima ifanyike sasa mabadiliko, watoke wale waingie wengine. Na kwenye ligi yetu, kwenye mpira wetu ukiangalia hakuna namba 9 mwingine mwenye ubora wa kumzidi Clement Mzize. Ukimtoa hawa ambao wapo ndio kwenye national team yetu ndio malejendari. Ukiwatoa hao wanaokuja, hakuna mwingine anayemfikia Clement Mzize. Erling Haaland, mtu mbaya, anapiga na kulia, anapiga na kushoto.
Kwenye mitandao ya kijamii tunaona watu wanasema kwa Rashford, afu hii style ya kushangilia ile ina maana gani? Kama akili sijui nini.
Vijana wamekopi na unajua vijana wanakopi, lakini huyu bwana mdogo huyu Clement Mzize msimu huu target yake kubwa ni kuwa top scorer wa hii michuano. Nafikiri anayefuatia na goli 5 kama sikosei ni Andrew Mchimba, na goli, alikuwa na goli 4 mechi hii, leo ameweka 2 amefika 6.
Ilikuwa plani ya timu yote. Umeona baada ya kupata penalty timu yote yakubaliana mpige wewe tupige 7. Na hatua hizi ukishafikisha goli 7, 8, 9, wewe tayari utakuwa upo kwenye asilimia kubwa ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo unaona namna gani pia timu nzima inamsupport kijana kwamba Mayele akichukua huku kwenye ligi, wewe chukua huku kwenye shirikisho. Kwa mwisho wa msimu tuna viatu viwili. Nachagua kumpa avae, kama atanipa afisa habari nivae viatu vya dhahabu inshallah.
Ali, tafsiri yake mnayataka makombe yote msimu huu.
Hilo sio jambo la siri shekhe. Toka msimu umeanza tushasema sisi msimu huu tunataka tutetee makombe yetu yote. Ndio maana kwanza ngao lipo sasa hivi Jangwani, ligi ni pointi 8 na nimewaambia ligi hii mpaka tukifika Aprili 30, gap kama sio 15 12, tukifika Aprili 30. Na sisi tunatamani kweli bodi ya ligi wasogesogeze ile mechi mbele iwe ndio ya kutangazia ubingwa.
Ya Aprili.
Ipi? Kuna mechi tunataka yani ipap ndio ya kutangazia ubingwa.
Ile Aprili.
Tunaitamani kweli kweli.
Mechi ipi?
Lakini kwa jinsi ya ratiba zilivyo, kuna mechi ya Aprili ipo hapa.
Mna michezo 7, kwa hiyo
Kuna mechi ya Aprili moja hapa ipo hapa. Tunaitaka hii mechi pap ndio pap.
Dabi ya Kariakoo.
Pap ndio ituamulie ubingwa. Yaani tuchukue ubingwa kama tunavyochukua kwenye ngao. Pale pa kwenye ngao tunawapiga pap, tunashangilia na kombe tunaondoka, wao simanzi. Ndio tunaitaka na hiyo. Yaani pap tu tuondoke.
Mnyama dhidi ya mnyama.
Ali Kamwe, leo wananchi hawakuwa peke yao, walikuwa na tajiri tumemwona uwanjani.
Gharib yule pale yule.
Na bado nakutazama hapa.
Umeona? Anamsubiri afisa habari wake. Tajiri anamsubiri afisa habari wake tuondoke.
Kwa hiyo unasubiriwa.
Na kanzu leo.
Si umeona vitu hivi? Unaona vitu hivi? Mimi piga kanzu, rais kapiga kanzu, Gharib Said Mohamed kapiga kanzu. Tumepiga kanzu. Tajiri aliniambia bwana, kuna mechi Chamazi Watu wanasema Yanga hii mechi haijachukulia serious, akili yote ipo sijui mechi ya Jumatano. Akasema hapana, sisi tunataka tuchukue makombe yote. Kwa hiyo twende huko huko, nikaone vijana, nikaone mashabiki, tuwaone kwamba tuko tayari kwa shangwe la Jumatano. Kwa hiyo leo hichi mlichokiona hapa ni rasharasha. Shangwe kamili ni Jumatano. Na niwaambie fursa adhimu kabisa hii nawapa. Jumatano ndio siku ya wanawake duniani, tarehe 8 mwezi wa 3, na ndio siku ya Young Africans tunacheza. Tuna zawadi special ya kumkabidhi rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, lakini pia tuna zawadi special ya kuwakabidhi mashabiki na wanachama wetu wanawake ambao wanaishangilia Young Africans. Lakini pia hatutasahau na nyinyi waandishi wanawake ambao mmekuwa pamoja na Young Africans kwenye kuripoti habari tofauti tofauti. Usisikie wivu sha. Siku ya wanaume itakuja na wewe utapata.
Mmetufurahisha.
Hii ni kwa ajili ya waandishi pia wanawake, tutatambua mchango wao, tutawapa na nyie package ina nyie mjivunie kwamba Young Africans inatambua mchango wenu, jitihada zenu za kuhakikisha tasnia ya habari hasa kwenye michezo inapiga hatua, inakwenda mbele. Zamani waandishi walikuwa wachache wanawake, lakini sasa hivi mko wengi, mnapambana, mnaenda huko, Irene umemvuta mpaka Nasma naye ameanza sasa hivi. Yaani hivyo ni mfupi aonekana, lakini anapambana, maiki zinakuja mbele. Kwa hiyo ni siku kubwa pia ambayo hili shangwe letu litahusisha na kuwapongeza na kusherehekea pamoja na kina mama wote Tanzania ambao wanaishabikia Young Africans. Kwa hiyo kuna package special tumezitengeneza ambayo tutazitangaza siku ya kesho kwa wanawake wote ambao watakata ticket na kuja Benjamin Mkapa kwenye siku ya wanawake duniani. Lakini pia kina baba ambao wamepata bahati ya kuishi na watu, mimi simo, ambao wamepata bahati ya kuishi
Kina
Hoja kuishi na mtu.
na wanawake, umeelewa bwana? Kina Priva, ukiweza kumshawishi, sababu inawezekana ukaishi nyumbani wewe ni mwananchi alafu unaishi na kakolo, unaelewa, unaweza unapata mkosi, wewe ni mwananchi umeoa kolo. Ukiweza kumshawishi huyu bibie, kama uliweza kumshawishi akakubali ukamweka ndani, ni jambo jepesi kumshawishi kumtoa kwenye matatizo kumleta kwenye furaha. Ukija naye Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, Jangwani nitakuwa pale siku ya package yake anapata naye.
Sasa utajuaje kama ni ukweli huyo ni upande wa pili wa mchani?
Tumejipanga. Utajua, sisi tushajua jinsi ya kufanya. Yaani ukija tu bana, mimi bana tiketi hizi mbili, hii moja ni mke wangu, sisi tunameitwa kuthibitisha pale, na sio lazima awe mke, ni siku ya wanawake.
Haijalishi.
Inaweza ikawa umemkatia mama yako anataka kuja naye, unaelewa? Kuna binti yako wa kike. Yanga tuna kadi za wanachama sasa hizi za watoto. Una binti yako wa kike unataka aje aone burudani, aone shangwe Jumatano, tunakuruhusu na kuja tunakupa package yake pale. Sio, umeelewa? Na pia kama una nyumba ndogo haziruhusiwi.
Tunajua hiyo.
Nyumba ndogo haziruhusiwi. Tuzingatie njia kuu. Nyumba ndogo ukija nayo huwezi kupata package.
Yes, hapo kwenye kwa
Sasa utajuaje kuna vyeti au mtu aje na cheti?
Sisi tunajua, wananchi tunajuana.
Kuna namna mnajua.
Wananchi tunajuana. Yaani ukija, mama wewe ukija wewe, najua hujaolewa. Tunajua, sisi tunajua.
Unajuaje? Mimi sijatangaza.
Kwa hiyo niwaambie akina mama wote Ambao ni mashabiki wa Young Africans. Jumatano pia ni siku yao ya kuja kuenjoy full shangwe. Kwa hiyo tusherehekee pamoja, tumewaandalia zawadi special na zawadi hii inaanzia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitupa hela zake inshallah, ambayo tunazitafuta siku ya Jumatano, nayo tutampa furaha siku hiyo inshallah.
Hiyo zawadi ya rais inatokana na
Ulijipanga sana.
Umesema?
pitch.
Ulijipanga sana. Naona kiatu hivi kinachochoma mkuki moyoni au?
Hamna, hamna, hamna. Hamna, vitu vya kawaida tu hivi elimu, vitu vya kawaida.
Messi alienda kununua ile.
Jamani, nimwambia bosi, anaona bosi kakaa hapa, anamsubiri afisa habari wake. Mimi ndo afisa habari pekee ambaye nakuja na bosi na bosi anisubiri.
Neno la mwisho waambie mashabiki.
Kuna watu wengine maafisa habari bosi anamuona kwenye press tu akaenda kumuhoji. Mimi nakutana naye na anisubiri na tunabadilishana mawazo. Bwana, tunafanyaje saizi hapa? Bwana bosi sasa hapa. Kwa Zaka yuko wapi?
Ndio kwanza nataka nikuulize kwamba Zaka ameshuhudia burudani?
Zaka yuko wapi? Zaka yuko wapi?
Ameondoka pole pole.
Bwana ndugu yangu, nipe dakika 3. Kuna mtu anaitwa Thabiti Zakaria. Alisema huku wananchi hatuwezi kuwa na vibe. Lakini katika historia ya Young Africans, sio historia ya Young Africans, historia ya timu za Tanzania ambazo zilitumia fedha zake kujenga uwanja na tumezifunga mara nyingi, hawa wauza ukwaju ni namba 1.
Zaka katukimbia, hata simu unaweza kumpigia au apokee simu zako.
Lazima akimbie. Mara ya mwisho Yanga amekuja hapa, anajua kilichotokea. Yanga ndio timu pekee ilitoa jasho kwenye upara wa Zaka. Baridi kama hili, mtu alitoka jasho hapa Yanga ilivyokuja hapa, Yakuba Sonya akaweka goli. Mara ya mwisho tena Fiston Mayele pa. Kwa hiyo Zaka akiwa anacheza Yanga, leo alikaa kule alijificha. Kamba ya tatu kashuka, mdo Mayele anaingia yule. Kashuka huyo kaondoka. Hawezi kuiangalia Yanga Zaka. Shangaa anasema Yanga ije Chamazi. Sisi tuna viwanja viwili. Tuna Avic Town kule na hapa. Kila mchezaji hapa sisi hapa ni uhakika. Na Azam wanajua. Katoa rekodi zake pale uwanja huu toka umefunguliwa umefungwa mara 6. 3 sisi hapa.
Maana yake Ali Kamwe, uwanja wa Chamazi sasa umekuwa kama ni wa Yanga.
Uwanja wetu huu. Yaani huu ni uwanja wetu. Kama wanabidi tuweke mechi hapa. Anayeshinda aondoke na uwanja. Wakubali. Kama kweli wanajiamini waweke mechi hapa.
Kwamba kina Zaka wamewashikia tu.
Na tulikubaliana nikija huko anitambulishe wa Kipre akimbia. Nimwambia na Kipre, nataka nizungumze na Kipre Junior.
Ah, ulisema kwamba utakuwa na mazungumzo naye. Yaani akupe kama sekunde kadhaa hivi ongee naye.
Kipre leo nimemfollow Kipre Junior juu. Nimtafuta Instagram, nilikuwa sijamfollow, leo nikamfollow na yeye akanifollow back.
Siku zote ulikuwa hujamfollow? James Akaminko je?
Umeelewa? Nikamwambia kuna taratibu nataka nikupe ili baadaye tusisumbue kamati pale Karume. Kipre Junior. Nitampa utaratibu ili baadaye tusifanye vikao visivyoisha Karume. Utaratibu utafatwa na kijana atacheza kwenye timu anayostahili kucheza.
Ila wanasema eti wamewapa barua mara kibao amjibu.
Ipi baba wetu ipi? Ipi? Nyesi mwaulize.
Lipe deni, mlipe deni la milioni 10 sijui
Walijumlishe kwenye Kipre hapo, waweke zote hizo.
zote. Mpo tayari?
Na sisi hili jambo liko wazi kabisa.
Bosi anasikia pale.
Tutarudi hapa kwa ajili ya Kipre Junior. Wala sio siri.
Sasa hivi sio wawili, sio na James Akaminko.
Yule Kipre tumeona kabisa ni kipimo kizuri cha umri. Kwa hiyo kuna timu ule umri waliokuwa beki wao tukimpatana yule basi shughuli imeisha. Kwa hiyo tarudi hapa kwa ajili ya Kipre Junior. Mwambieni Zaka. Tunaondoka leo, tukirudi tena mara ya pili hapa ni kwa ajili ya nani? Kipre Junior. Asanteni.